Umewahi kujiuliza hivi ni kwa nini nchi inapopata changamoto, na hii ni katika nchi zote kabisa hapa duniani, nchi zote zinapitia hii hali. Ni kwamba nchi inakuwa na uhuru wake, nchi inakuwa inaweza kujisimamia katika kila kitu, lakini linapokuja swala la pesa, badala ya kutengeneza pesa zinazoweza kukidhi kuendesha miradi ya nchi na kufanya maendeleo ya nchi, nchi zinakimbilia kukopa ikiwa zina uwezo wa kutengeneza pesa, lakini zinapopata shida ya pesa zinakimbilia kukopa pesa katika mataifa makubwa na katika Umoja wa Mataifa. Sasa kuna siri gani iliyopo nyuma ya pazia katika ulimwengu wa pesa? Ni nini ambacho huwa kina control pesa? Nini ambacho huwa kinaendesha mzunguko wa pesa hapa duniani? Je, ni kuna kikundi cha watu fulani au ni matajiri wanaongoza, wanaendesha system ya mzunguko wa pesa duniani? Je, ni mabenki ndo yanaongoza mzunguko wa pesa duniani kote? Ni nini hasa ambacho kinasimamia na kuendesha swala zima la mzunguko wa pesa hapa duniani? Kwa sababu ingekuwa nchi zina uhuru wa kutengeneza pesa kiwango chochote ambacho zinahitaji, kusingekuwa na umuhimu wa kwenda kukopa katika mataifa makubwa, kusingekuwa na umuhimu wa kwenda kukopa labda kama zinavyofanya nchi, kwa sababu ukifuatilia taarifa na takwimu za maendeleo ya nchi tofauti tofauti ikiwemo Marekani ambayo ndo moja kati ya mataifa makubwa ambayo tunayaamini na ndio ina pia huwa inakopesha mataifa mengine pesa. Lakini pia Marekani inakabiliwa na deni kubwa sana la taifa, inadaiwa hela nyingi sana. Sasa kwa nini kama Marekani pia ni moja kati ya nchi ambazo ina uchumi mkubwa, inaweza kufanya maamuzi ambayo yana nguvu sana hapa duniani, lakini pia inakopa pesa na deni lake badala ya kushuka imekuwa kila mwaka linaendelea kuongezeka. Sasa kuna siri gani katika ulimwengu wa pesa? Nini ambacho kina control pesa? Ni nani ambao wako nyuma ya pazia kuendesha system ya pesa hapa duniani? Hebu niandikie hapo chini kwenye comment. Wewe kama ni mtaalamu wa mambo ya kifedha, hebu tuandikie hapo chini tuweze kuelewa hili jambo kwa uzuri zaidi, na wale wote ambao wanatamani kufahamu wapate kuelewa. Au hata kama wewe ni mtu wa kawaida ambaye una idea yoyote kuhusiana na jambo hili, hebu tuandikie kwenye comment tupate kuelewa hasa ni nini ambacho kinasimamia ulimwengu wa pesa, ni nini ambacho kinaendesha mzunguko wa pesa hapa duniani.